Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ayuha almustami'una alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tuko tena katika sehemu yetu ya pili ya tauba. Leo tuko tena sehemu yetu ya pili ya tauba. Hili ni kumi la pili, ni kumi la kuomba msamaha na kumi la kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na tunatakiwa turudi kwake Allah kwa misimu yote, kwa nyakati zote. Lakini basi mara ya kwanza tuliwahi zungumza katika mada iliyopita makosa yanayohusu wewe mwanadamu kwa yale ambayo umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuzungumzie makosa ya mwanadamu na mwanadamu mwenzi wake, mimi kwa mimi, mimi kwa wewe, tumekoseana. Haya nayo ili turudi tusameheke, namna gani yamo katika masharti yake. Ulama wakasema katika hili, wa in kanatil ma'asiyatu tataallaqu bi adamiyyi, ikiwa kama yale makosa ambayo waombea msamaha yanafungamana baina ya kwako na mwanadamu mwenzi wako, mlikoseana nyinyi kwa nyinyi. Lengo letu ni kukumbushana wafuatiliaji wa channel yetu ya Maalim Kaisi TV, usirudi kwanza kwake Allah moja kwa moja, hapo itakuwa umekosea na umevunja katika ushuruti wa tauba. Kwa hiyo nini cha kufanyikana? Kinachotakikana kufanyikana, kwanza tambua, anasema fashurutuha arba'atu. Kule kwake Allah masharti yake tuliyaona ni matatu kwa wale ambao umemkosea moja kwa moja. Huku ambako umemkosea mwanadamu mwenzio masharti yake ni manne. Hadhihi thalathat, masharti matatu yanafanana sawa sawa na kule tulikotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini moja ndilo ambalo limejitenga, hili ndilo la nne ambalo limeongezeka. Pakatajwa ya kwamba katika hichi ambacho kilichoongezeka, wa an yabraa min haqqa sahibihi au min haqqi sahibihi, arejeshe haki ya swahibu wake. Wewe fulani ulidhurumu kiwanja cha fulani, kabla hujarudi kwake Allah kuomba msamaha, mfuate mwenye kiwanja, muombe msamaha, kisha usikilize masharti yake. Lau atakwambia rejesha kiwanja changu, aidha nipe pesa au nimekusamehe. Badala ya hapo sasa rudi kwa Allah, muombe msamaha, mlilie moja hivyo na hivyo, endelea mpaka siku ya kufa kwako. Lakini pia ulidhurumu chochote cha kudhurumika, basi kabla hujarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, rudi pale kwanza kwa yule uliyemdhurumu, kamtake msamaha, kisha akupe masharti, ima umrejeshe vya kwake, aidha amekusamehe kwa namna atakavyokuwa amekueleza. Lakini tuzingatie takachoelezwa kiwe katika misingi ya haki ya sheria ya Uislamu, sio kapewa masharti ambayo yanatoka nje ya Uislamu. Lakini basi nimeiba viatu vya watu msikitini mfano wake, au chochote kile, basi kitu cha kwanza nirejeshe kwanza kile, kisha niombe msamaha, nimuombe msamaha mwenye cha kwake, na badala yake niombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat malan, lau kama ulichodhurumu ni mali. Kuna watu leo wanakula mali si za kwao, wameajiliwa katika makampuni, anajifariji anatoka pale na kitu fulani amebana katika eneo lake la nguo, anaondoka nacho. Sio haki yako, ni haki ya mwenye kiwanda. Kwa hiyo siku unapotaka msamaha, rejesha vile ambavyo ulivyobeba, kisha rudi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, au nahwahu, au mfano wa hivyo. Raddahu, rejesha kwa mwenye cha kwake. Kwa maana raddahu ilaihi, mrejeshee mwenye cha kwake, muombe msamaha, alafu ndio tunalokuomba na kukunasihi, rudi sasa, kaa pahala pako, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo masharti ya tauba. Lakini wa in kanat hadda qadhafi wa nahwahu, lau kama ulivunja heshima ya mtu. Wafuatiliaji, leo tuna kanuni ya kuzuliana majambo. Wamkuta Muislamu anamzulia Muislamu mwenzaye majambo ni makubwa, anaangalika vibaya yule mwanadamu katika mitaa, hapendezi tena katika jamii kwa sababu ya uzushi wa fulani, heshima yake haipo tena kwa ujumla, manake heshima kwa ujumla imepotea. Lakini ukifuatilia hayana ukweli, ni uzushi ambao fulani kauzusha na mwenyewe amefurahi na nafsi yake kwa hicho alichokifanya. Sasa mwisho wa siku nafsi yako ukaona hichi nilichokifanya sicho, shida yako ikawa ni kutaka msamaha au mfano wa hayo. Sharti la toba ili tukubaliwe, anasema wanahwahu makannahu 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 minhu, anasema au talaba afwan, kilicho bora Ni kumfuata yule uliyomsingizia majambo, yule uliyomzulia, awe mwanamume aidha mwanamke. Fuate uvumi fulani uliovuma, mimi ndio nilioutengeneza, leo nimekufuata, naomba msamaha, nisamehe. Mara ngapi tunazushiana majambo? Mara ngapi tunakoseana majambo? Kwa hiyo basi haya yote tukiyaona ni kwamba bado tunatakikanwa kurudi katika msali wa inkanati ghiba, lau ulifanya makosa ya ghiba, usengenyi, mfuate uliomsengenya, mwambie tulikaa pahara fulani tukakuteta, tukakusengenya, tukakutaja visivyo. Ndugu yangu, kwa ajili ya Uislamu nimekufuata, naomba msamaha, nisamehe. Wana Ramadhani ambao tuko kumi la pili, ili makosa yetu yasameheke ni kuzingatia vigezo vya sampuli kama hivi ambavyo tunavyoweza kuelekezana na kukumbushana. Kwa hiyo basi haya lau makosa haya yalikuwa katika ghiba, mazingira ni kumfuata yule ambaye tuliomsengenya ili mradi kumuomba msamaha. Wayajibu, jambo jingine la kuzingatia na mwisho wa mada yetu, wayajibu ni wajibu kuzingatia an yatuba min jamii dhunubi, ni wajibu kutubu kwa makosa yote ulionayo. Vipi tunalokusudiwa? Ulama walichokusudia wakati navoleta tauba kwa kumwomba Allah msamaha, wakati navoleta istighfar yangu ili kumwomba subhanahu wa ta'ala anisamehe kwa makosa nilionayo, ni kwamba natakiwa kuyataja, kuyaainisha baadhi ya makosa moja baada ya jingine, pasipo na kufanya baadhi, bali ni makosa yote kwa kuleta moja moja. Mbaya zaidi, fa intaba min ba'dhiha, lau tatubia kwa baadhi tu, ya Rabbi nisamehe kosa la zina, ya Rabbi nisamehe kosa la zina, lakini kule kumbuka, uliiba, ulitukana, ulisengenya, ukaombea msamaha kosa la zina, ni kwamba sahhati taubatuhu inda ahli lhaqi min dhalika, litakalokubalika katika makosa uliyoyaombea ni kile tu ambacho umekiombea msamaha, yale mengine yatabaki. Kwa hiyo basi kumbusho letu, wakati unavyoomba msamaha, ainisha moja baada ya jingine, yataje kwa Allah, ya Rabbi mimi na udhaifu kadha, ya Rabbi nilifanya na hili, nilifanya na hili na hili na hili, yaainishe, yaombee msamaha, taja yote kana kwamba vile namna yalivyo, ili mradi tupate msamaha wa kweli kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini min dhalika dhunubi, kwa maana lau kama utatubia baadhi tu ya makosa, anasema wabaqi alaihi albaqi, yatabaki madhambi mengine yaliyobaki ambayo haukuyaainisha. Sasa ili mradi tupate msamaha wa kweli, wana Ramadhan, wana kumi la pili, na hata vile nje ya Ramadhan, tuseme wakati unavyoomba msamaha, rudisha, taja moja baada ya jingine, ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala apate kutusamehe makosa ambayo tunayo mimi na wewe, ili mradi tuombe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi ya tatu biidhnillahi ta'ala, tutakuja kuona mada ya tatu inatuzungumzia vipi katika nyakati za kuomba msamaha, ni upi na wakati gani. Na kuna watu hukata tamaa kwa dhambi nilizonazo, na hisi huenda Allah asinisamehe, na sina haja ya kufanya ibada, sina haja ya kuomba msamaha kwa wingi wa madhambi niliyokuwa nayo. Ndugu yangu mfuatiliaji, Muislamu mwenzangu na hata msio Waislamu, nasaha zetu ni kusema la taknatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe wengi wa kuomba istighfar pasipo na kukata tamaa. Nabillahi Nuhu alishaelezwa mengi sana katika habari ya istighfar, lakini paeleweke ya kwamba Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam asema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Faqultu, nilisema istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Kwa sababu gani? Nawaambia watu wake, innahu kana ghaffara, huyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwingi wa kusamehe. Sasa muombeni msamaha, muombeni msamaha. Kumbe jambo lilikuwa linasisitizwa kuomba msamaha, kuomba msamaha. Na raha ya aliyekosewa, ndugu mfuatiliaji, ni kuombwa radhi. Lau kama sisi kwa sisi ili tuonane raha na uzuri wa maisha ni kufuata na kuombana radhi, basi sisi kwa sisi tutaombana radhi. Vipi tusimtake radhi na kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala? Tuna kibri cha sampuli gani? Jambo hili si zuri na sio katika mafundisho ya Uislamu. Lakini basi lau mtaleta istighfar za kweli, mkarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Asema mtapata mvua zenye baraka, mtapata watoto wema wasikivu, mtapata matunda, mtapata mazao, mtapata neema za kila namna. Kwa sababu gani? Ya kuleta istighfar. Tumalize mada kwa kusema kinyume cha istighfar Ni sababu ya kukosa baraka na neema, ni sababu ya kupata nakama katika ulimwengu. Leo tizama hali zilivyo, ukame umekuwa ni mkubwa. Tizama watoto tulionao sio wasikivu, tizama biashara tulizonazo, hali zimekuwa ni mbaya. Tizama ustaarabu wa dunia namna leo ulivyo, hali imekuwa ni mbaya. Ni kwa sababu gani? Istighfari zimekosekana na maovu yamekuwa ni mengi zaidi siku baada ya siku, na watu wafanya madhambi, twafanya madhambi na kurudi katika njia ya kweli, kurudi katika msamaha, tunaona ni bado kana kwamba tunaendelea kuishi eti kana kwamba tutaishi milele na milele. Tunachosema wamal hayatud dunya illa mataul ghurur, haikuwa hii dunia bali ni pumbazo la muda mchache, tena ni sehemu tu ambayo tutakuja kuiacha nasi tutasahaulika. Inshallah turudi kwa yule asiyesahaulika ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba sana kwa baraka ya Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi pamoja na wazazi wetu na mashehe zetu pamoja na ulama na jamii ya Waislamu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunakuomba mfuatiliaji wetu wa channel yetu ya Maalim Kaisi TV, usisahau kusubscribe kwa kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoko hapo, ili mradi kusaidia kuwa wewe ni mtu wa kwanza kupokea jumbe hizi, kupokea mawaidha haya, kupokea ukumbusho huu. Lakini basi pia usisahau kushare na kuraiki insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atulipe kheri katika haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.